Katika hili tuungane kumsaidia. Kwa tulikuwa tunakuomba na wewe katika safari yetu tuwe pamoja.
Nataka niulize swali. Kwani huyo dada ukubwa wake apataje? Kama tembo?
Hapana.
Anauliza. Yuko mkubwa kama tembo?
Hapana, sio kama tembo.
Mzee wangu, unajua swala la damu halijalishi mtu huyo ni mkubwa kama tembo au ni mnene kiasi gani. Isipokuwa ni msaada tu wa damu. Tumpatie msaada huo wa damu.
Subira huyu aina gani? Kwa sababu gani? Kijiji hichi kina watu karibu na 4,000. Watu wote wamechanga damu. Bado Subira ataka damu tu. Ndio nakwambia hivi, yuko kama tembo? Au nyinyi mmefungua mradi mpya wa kutoa watu damu hapa kijijini? Nyinyi mmefungua kampuni ya kutoa watu damu kwenda kuuza. Haiwezekani kijiji kizima kichangie Subira kama tembo achangiwa damu. Mimi nipata habari zenu kwamba pafunguliwa NGO ya kutoa damu vijijini kwenda kupewa watu kuuziwa.
Huko umefika mbali.
Sizeni utapeli samtaki. Tena ondokeni hapa.
Mzee, unajua huko wewe umefika mbali. Yaani sio kwa lengo hilo.
Tena komeni, nitawapigia kelele wizi sasa hivi.
Huko mzee umefika mbali lakini
Nitawapigia kelele ya wizi sasa hivi. Zamani watu walikuwa wanatolewa damu kwa kukamatwa kwa sababu walikuwa hawaelewi hili swala la msaada wa damu. Lakini sasa watu wamekuwa wanaelewa. Mtu ukimwambia, ukimwelesha akielewa, anatoa mkono wake unatoa damu. Sasa hivi kinachofanya mpaka mtembee kila nyumba sasa, na hili mimi nitashtakia kwa mwenyekiti. Kweli na kwa ripoti.
Mzee.
Kwanza tukeni hapa.
Mzee, lakini huko wewe unafika mbali. Sisi tupo kwa ajili ya kutaka kumsaidia dada yetu.
Baba, mimi sidanganyishe, jua habari zenu zote nyinyi kwamba nyinyi ni wezi wa kuuza damu. Ondokeni kabla sijapiga kelele mwizi. Au piga kelele mwizi.
sasa huko umefika mbali mzee wangu.
Nendeni. Ondoka.
Mzee, hebu sikiliza.
Ndo salala. Ondokeni vijana.
Kwani mzee kuna utata gani?
Mzee, lakini
Nendeni, nitapiga kelele mwizi, nendeni.
Sima umefikia mbali. Mbona mwenzangu? Mzee, mbona umefikia mbali lakini
Ondokeni bwana.
kaka, si twende?
Pumbavu. Pumbavu sana watu hao. Mtoto na damu na kijiji kizima amekuwa tembo nini?
Mzee Kayesa.
Mwenyekiti, vipi hali yako?
Ehe. Salama. Ndio.
Bwana mwenyekiti, mguu huu ni wako kaka.
Ehe.
Huu mguu ni wa kwako bwana. Mimi najua vijana hawa wawili nadhani wafahamu wale kwamba siku ile kwamba wanafuatafuata mimi kuhusu masuala ya damu.
Nini tena?
Umkanye sandali na habari ya kutoa watu wanadamu. Kaja kwa mimi utakutoa damu, utakutoa damu. Habari ya kutoa watu wanadamu mimi sitaki. Mimi namfahamu anayeumwa ni Subira. Subira ni mwembamba. Mwembamba tu. Leo Subira huyu anataka kuchangiwa damu kama tembo. Subira huyu kijiji na watu karibuni 400. Kijiji kizima watu 400 wamchangia mtu mmoja huyu. Kama sio mradi wa damu nini? Sitabu hii baba.
Hapana mzee Kayesa. Huu sio mradi. Tumekubaliana kabisa hapa kijijini kwamba mwenzetu akiwa na matatizo tunamsaidia. Sasa Subira na tatizo la damu. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tukusanyane wana kijiji wote twende zahanati. Unapimwa kwanza, ikionekana unafaa unatoa damu. Sio kwamba ni mradi wa sandali.
Sasa mimi sina damu maana niliugua mwenyewe homa malaria wiki mbili nzima. Sasa hivi sina kitu mkavu.
Mzee Kayesa.
Wiki mbili naugua damu, naugua homa mimi. Watakutoa damu watakuniua.
Lakini sasa tungeenda kwa daktari kwanza kupima ili tujue.
Nina damu wapi? Kuna nini? Kwani kuna lazima kupima damu?
Sio lazima ni hiari.
Basi mimi sina damu. Najijua mwenyewe mbona nitoa damu nimemaliza.
Sawa, haina tatizo, lakini ukumbuke kwamba leo ni yeye na kesho ni wewe. Daktari.
Nimekwambia sina damu. Ni hayo bwana.
Sasa sikiliza mzee Kayesa. Nisikilize basi. Kweli kutoa damu ni hiari, sio lazima. Sasa ili vijana wasije kukusumbua tena, mimi nafikiri tufuatane mimi na wewe mpaka nyumbani kwangu nikuandikie karatasi. Hilo sio kukuletea matatizo.
Twende.
Sawa.
Sio balaa sina hiari kutoa damu, kwani lazima nitoe damu bwana?
Inawezekana uoga unaogopa.
Ikifikia kiatu inakuwa kama mdomo wa bata, atakale wadudu. Ujue hichi kijiji kibaya sana. Mtu asivae kitu kizuri basi utaki kwenda kukiroga mji huu.
Hii shida hii.
Mzee Kese.
Bismillah, naam.
Shikamoo.
Marhaba. Marhaba. Mimi usikae. Mimi kila nikiona nakuwa na wasiwasi kama ambavyo mtakunibeba mkanitoa damu, msemaje?
Sisi tumekuja kwa amani tu mzee wangu.
Mimi niko tayari na nyinyi mnasemaje? Kani habari ya kunitoa damu tuzungumza hapa hapa, msemaje?
Sisi hatujaja kwa swala hilo.
Wewe kaa kule, simu mkanivamia, kaa kule, pita. Pita kabla sija change mind. Sasa zungumzeni, msemaje? Mimi huko mliko ndiko niliko mimi. Kani mpangulo damu mimi niko ngangari hapa.
Mzee, sisi tumekuja hapa kwa amani tu.
Amani gani hiyo?
Kuja kuomba msamaha kwa yale yaliyotokea.
Yapi ya kutoa damu?
Ndiyo.
Sigusane gusane, mimi na bastola.
Hamna.
Wewe ni makini hapa, mimi sasa hivi nimebadilika. Mimi niko vizuri hapa. Msibonyezane. Msione niko kijijini mkaona poe poe na bastola, kwa Mungu naambia. Na sio mikwara, ninao kweli.
Hamna mzee.
Semeni kichwa leta.
Sio masuala ya damu mzee. Ni nani, yani tulikuja hapa.
Nini? Oh, ngoja nitoe bastola maana mimi nyinyi hamnielewi. Mnasemaje mabwana?
Mzee, nani tunaongea?
Mnasemaje sasa? Naweza kumtoa mtu sasa hivi, nishabadilika, nina bastola. Mnasemaje?
Mzee, nani ni kwamba nani
Mtaenda au mtakuwa amamweni?
Basi mzee, sisi tunaondoka basi mzee wangu.
Mimi sio sababu kwa wenyewe wawili hapo nikapotea kijijini hapa. Kwenda, mimi pia mkorofi. Wapumbavu nyinyi. Kwenda. Sio kwa sura zenu hapa. Mikubwa mizima uoga kile hata bastola yenyewe sina, nina mkanda tu. Yala.
Mzee Kaisa kuna hata salamu eh?
Mungu hamfichi mtu mbaya.
Kwanza tusalimiane kwanza.
Sitaki. Wewe Kirinda wakunifanya ubaya mimi? Kirinda.
Kwanza tusalimiane mzee Kaisa.
Sitaki, sitaki kusalimiana na wewe.
Utaki nini sasa?
Nishakwambia sitaki.
Tatizo.
Wewe Kirinda, wewe kunisaliti mimi?
Nimekusaliti nini ndugu yangu?
Wewe kunisaliti mimi?
Sasa ubaya yangu nini?
Nyinyi mmefikia kunilazimisha mimi nitoe damu. Damu ya nini nitoe?
Ubaya yangu hapa nilikwambia bwana, kwa tukatoe damu.
Sitaki mambo kutoa damu.
Mzee Kaisa, ukumbuke tumsaidie Subira.
Mgonjwa mimi hanihusu. Mgonjwa wa kwenu wenyewe. Mnifanyie njama, sasa mnafanya njama eti mtafute nyavu za kijiji za kukamatia swala na sungura eti mnitupie mimi mnikamate nitoe damu.
Mzee Kaisa, sikiliza ndugu yangu. Umesikia? Wewe ni mtu mzima. Jielewe mtu mzima wewe bwana. Sasa unapoteza hata vijana.
Nasikitika sana. Hivi kijiji chote hiki hamkuona mtu kutoa damu isipokuwa mimi? Mgonjwa ule wa kwangu.
Nasema hivi, sisi wanakijiji inabidi tumtolee Subira damu.
Mgonjwa yule wa kwenu, ukoo wenu na mimi tofauti. Ya nini kutakuniua? Mtu kujitolea damu ni katika nafsi yake aridhike atoe damu. Sio mnakamata watu kama mnakamata ndege. Nyinyi ndio mwanipa mchicha au nyinyi mwanipa chakula nkala kata damu. Sina kwa pesa yangu. Kirinda tafadhali. Kirinda usinitafute, mimi sipendi. Sasa mambo hivi, njama zenu za kutafuta nyavu za kukamatia